Yaani baada ya ile changamoto kutokea imekupa nafasi ya watu kukujua zaidi.
Ulitembea mno kwenye mitandao.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Ni sana pata simu nyingi, message nyingi mpaka usiku wa manane, mpaka siku karibu mbili tatu naendelea kuja. Kwa hiyo ni kweli.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Ulikuwa na hali gani siku ile baada ya hizo simu nyingi kutokea hiyo?
Sasa kwanza ilipotokea, kibinadamu kama mtu yoyote, wakati ile tukio likitokea nilipata kujuza nini kinaendelea, yani baada ya kuwa simsikii vizuri.
Mm.
Japo nafikiri umeniuliza kuhusiana na nini kilitokea kwenye ile hali ilipotokea, si ndio?
Kule kwenye baada ya kuona kwenye mitandao unatumia
Mimi
Yeah, basi
vile vipande, simu zikawa nyingi.
simu kwa nyingi sana. Hiyo siku ilikuwaje kwako ya simu nyingi?
yeah.
Kabla hatujaja kwani nini ilitokea?
Sawa sawa.
Kabla kule.
Ehe.
Sasa ni kwamba kwanza ni kweli na mimi huwa naingia kwenye mitandao lakini sio sana. Lakini baada ya hilo tukio nadhani ungeangalia simu yangu, simu yangu hiyo ukijaza leo mpaka kesho, lakini siku hiyo ilikwenda kwa siku hiyo hiyo nilikuwa tu natoka huku naingia huku, zinaingia zinaingia, naangalia, namuona mkalimani kashika matabu yale,
Mm. Unamwona mkalimani
Wakati uko mdogo.
wengine hivi, wakati niko mdogo picha hata sio zangu mwenyewe, lakini naziangalia, wanaosema hivi wanaosema hivi, nikawa naziona na basi, lakini nikasema huyu naye kachopu tu kile kipande hivi, vingine mbona hajachukua tena vile,
mara mkalimani kakudu.
Vizuri.
mbona kachukua hiki, ana nia gani huyu? Na basi kwa hiyo ni nami nikawa tu kama pati ya jamii, nikaviona kama, lakini sasa nashukuru haikunipa shida sana kwa sababu naelewa nini kimetokea kama mtaaluma katika ile eneo. Yeah. Kwa hiyo ile ikanipa faraja, nikasema tu right, wangejua wakapata elimu ya ukalimani ni nini, unakuwaje, ni changamoto, ingeweza kuwasaidia zaidi.
Sawa.
Sasa hawa wanaozungumza
Sasa labda tujikumbushe nini kilitokea, ilikuwaje?
Kilichotokea.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Unajua mimi mwenyewe sijui Kiingereza vizuri, lakini pale alipokuwa ameongea anaitwa nani, Ramaphosa,
Ram.
First,
Yeah.
nilielewa kidogo.
ukala
Sasa mkalimani pale alituacha sana.
Nini kilitokea Mkalimani? Kweli ukusikia vizuri?
Yeah, ni kweli, unaona pale ilipoanzia anavyoanza kwamba Magufuli aliniambia, si ndio? Yani imeisha. Sasa alipofika kile kipande, baada ya hapo mimi sikuweza tena kumsikia vizuri, ikawa inakatakata.
Kwa kule ndani sio sisi huku.
Ukiwa pale pale
Maana TV ilikuwa clear.
Nyinyi mnapata vizuri yani. Na nikawa inakatakata.
Aha.
Kwa hiyo nikawa katika tafrani ya kuelewa tulianzia hapa, Ramaphosa aongea na sasa anachoongea ni nini, na huku nikijua hadhira yeye asikia vizuri kulingana na mazingira yao, ila mimi yale mazingira hayakuwa rafiki sana kwa mkalimani, kwa sababu pale nilikuwa sina zile gadget au vifaa vya kusikilizia na hapakuwa na speaker.
Mm. Mm.
Ilipaswa kuwe na labda speaker pale kwa sauti vimsaidie mkalimani kusikia kinachoongelewa. Kwa hiyo nilikuwa mimi nasikia kutoka hewani.
Kinachoongelewa.
Kama wengine mle
Mm.
Na wale wanjani wengine kwenye majukwaa walikuwa na nafuu kwa sababu speaker zilikuwa karibu nao,
uwanjani.
Okay.
lakini mimi pale nafanya tu sasa na niseme katika ukalimani
Sasa samahani, kabla haujaenda, ina maana ni kwa sehemu hiyo tu, manake hizo za kukosa kupata nafasi, lakini kwingine kote tulikuwa tunakusikia unaenda vizuri, au ni sehemu hiyo tu ndo ikawa hukusikia?
ndio ya, na hilo swali lako ni zuri, na hasa niseme ni kipande hicho na matatizo yalianzia hapo, kwa sababu huyu sio ndo wa kwanza ujue.
Ah, okay. Ah, okay.
Nilishaongea nafikiri rais wa Namibia, tukaenda mwanzo mpaka mwisho bila shida yoyote.
Mm. Mm.
Alipokuja huyu naye tumeanza vizuri, kufika kile kipande nilianza kama sisikii, kama inakata, kama inachanganya, ikarudi kidogo, na matatizo yaliendelea hata kwa wenzangu waliofuatia.
Okay.
Ah, baadaye na wenyewe usikivu ukawa kidogo wa tabu.
Na ilipokuwa ya tabu, mwenzangu akaona wakalimani marufuku kufanya kazi peke yako, mwe wawili,
Okay.
Mlikuwa wawili.
ikitokea dharura lazima aje mwenzangu.
Sawa. Ulikuwa hujasikia vizuri pale, alafu wananchi wakatoa
Ndio.
Cheka.
yowe.
Mm.
Wakacheka.
Lile yowe wewe yani nini kilitokea wakati unasikia watu wametoa yowe? Uliwaza ni kwa ajili yako ama nini ambacho ulikuwa unakiona muda ule?
Aina ya kicheko kilichotoka kilinieleza kwa sababu nilikuwa natambua kuna kama mkalimani profession, nilikuwa kuna kusikia vitu vizuri. Inawezekana hiki wanachocheka sasa kuna kitu hakiko sawa. Walivyocheka yani maana walifanya nikaelewa hiki kicheko ni changu mimi.
Ulihisi wanakucheka?
Yeah, nilihisi kabisa kabisa kabisa, to be sincere.
Ah, okay.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.